Taasisi ya Mwalimu Nyerere kwa kushirikiana na ubalozi wa China hapa nchini umeandaa kongamano la siku mbili katika kuadhimisha kumbukizi ya muungano na ushirikiano baina ya taifa la China na nchi za Afrika Mashariki ambalo litafanyika kwa siku mbili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Joseph Bitiku ambaye ni mwenyekiti bodi ya wadhamini ya taasisi ya Mwalimu Nyerere amesema kuwa mgeni rasmi wa tukio hili atakuwa ni Musa Zungu ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuhusisha mataifa mbalimbali katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Ni shughuli ya pamoja. Kwa hiyo mkijifunga mkanda, mkawa katika barabara moja na fikra zenu ni za pamoja, si lazima ziwe zinafanana, lakini katika msingi zinafanana, basi mna uwezo wa kujenga amani na kupata umoja na maendeleo yenu yenye tija kwenye ninyi kwa wote ninyi. Inafanyika kesho Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa siku mbili, kesho tarehe 25 na kesho kutwa tarehe 26. Nimeambiwa washiriki ni kutoka hasa hasa Afrika Mashariki na labda nje kidogo. Na Afrika Mashariki, tunaposema Afrika Mashariki siku hizi tunamaanisha nchi zetu zile saba ziliko kwenye East African Community. Nasikia DRC imepata shida kidogo ya kuja. Hao ndio washiriki 180 walioalikwa katika ufunguzi. Mgeni wetu rasmi atakuwa Speaker, naibu Speaker Mheshimiwa Zungu. Mradi huu au shughuli hii ni kubwa. Taasisi tumepata heshima ya kushirikishwa na taifa la Wachina. Unajua Wachina kwa miaka mingi wamekuwa marafiki zetu. Tumesaidiana katika raha na shida. Mtakuwa mnajua ushirikiano wetu umekuwa katika mambo gani. Kwanza mambo yetu ya msingi tu, kilimo, vifaa vya kilimo, nguo, viwanda, uzalishaji, umwagiliaji, ulinzi, urafiki wa Mwalimu na marehemu, Mwalimu marehemu sasa, marehemu Chou En-lai, marehemu Xi Jinping, no, marehemu Mao Zedong. Unajua uzee unaingia kidogo. Marehemu Mao Zedong. Reli ya uhuru, mwanzo kabisa kupigania uhuru, kusaidia kwa mambo mengi mnayafahamu yote yote, kwa mujibu wa sera zetu hapa Tanzania ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapata amani hapa nyumbani na amani katika region yetu ya East Africa, amani katika Afrika na amani duniani. Mradi huu wa leo lengo lake ni hilo hilo, kwamba kutazama dunia leo matatizo mengi, lakini sisi taasisi ni wa amani katika maeneo yote. Wachina pamoja na mahusiano yao na mataifa mengine makubwa kama wao, kwa mfano Marekani, Warusi, Majapani matajiri, Wanatuambia katika concept hii, lengo lao ni dunia yenye amani na umoja na maendeleo kwa watu wote. Kwa hiyo ukitazama dunia hivi vitu vyetu, maisha yetu haya compartment, ukitazama dunia inakokwenda, pamoja na uroho, lakini mahitaji ya miili yetu na miili ya mataifa mengine yanataka tuwe kitu kimoja na turahisishe uhusiano.